Ni Juni 8 mwaka huu 2023 zilitangazwa rasmi nominations za tuzo za BET ambazo hujumuisha michezo, filamu pamoja na wasanii. Usiku wa kuamkia leo, namaanisha Jumapili ya tarehe 25 ya Juni mwaka huu 2023, tuzo hizo zimefanyika rasmi, na hapa na kusogezea matukio 10 muhimu ambayo yameweza kuhusiana na wasanii, muziki, performance, tuzo zenyewe na yote ya muhimu ambayo huenda kwa namna moja ama nyingine haukuwa ukiyafahamu kabisa. So kwanza, nominations za tuzo za BET ambao wanahusika moja kwa moja upande wa usimamiaji, tunasema hii ni Voting Academy ambayo hujumuisha mjumuisho wa watu takriban 500 ambao hawa ni wabobezi upande wa muziki, bloggers, media na watu wengine tu wadau wa muziki ambao huangalia ni wasanii gani, wana michezo wapi na waigizaji gani waweze kuhusu kwenye categories mbalimbali. Na kisha baada ya hapo sasa kuna kitu kinaitwa Battle Pair Poll Matchup ambacho hapa shabiki wa muziki, masuala ya filamu na michezo husika moja kwa moja kuweza kufanya voting, yani kupiga kura mara moja tu. And that's why zinatajwa kuwa ni tuzo ambazo zinaheshimika zaidi na wasanii ukilinganisha na tuzo za Grammy, kutokana kuwa mara nyingi kila ambapo ama kila mwaka ambavyo zinafanyika hakuna makosa ama dosari ambazo zinaingia, kutokana kuwa huwa kuna mchanganuo mkubwa sana unaofanyika mpaka categories mbalimbali kuweza kuhusika moja kwa moja. Kila mwaka tuzo za BET ambazo zinapokuwa zinafanyika huwa na kitu kinaitwa Lifetime Achievement Award, yani wanatoa tuzo ya heshima kutokana na impact ya msanii, mwigizaji ama mwanamichezo ambayo amekuwa ameweka kama sehemu ya legacy kwenye maisha yake kama star wa muziki, mwanamichezo ama mwigizaji. And kwa mwaka 2022 tuzo hizi zilipofanyika, Puff Daddy aliweza kupewa tuzo hii heshima, lakini usiku wa kuamkia hii leo Busta Rhymes, rapper huyu, alipatiwa tuzo hiyo, yani Lifetime Achievement Award, na ni kutokana na impact yake upande wa muziki kwa takriban miaka 25. So tuzo hii alipatiwa yeye moja kwa moja. Na ukitazama tangu June amini tarehe 8 zilipotangazwa tuzo hizi rasmi, vipengele na kadhalika, msanii ambaye alikuwa anaongoza kwa kuwa nominated mara nyingi zaidi ni Drake ambaye alitajwa kwenye vipengele 7, lakini ni vipengele viwili tu ambavyo ameweza kushinda kupitia collaboration aliyoshirikishwa na Future. Hii ni Wait For You akiwa na Tems, lakini pia Best Collab, amini Best Group ambayo yupo yeye pamoja na 21 Savage. Hizi ndizo categories mbili ambazo ameweza kushinda kati ya 7, licha kuwa alikuwa ameongoza kwa kuwa nominated zaidi. Kitu kingine ambacho mpaka sasa watu wengi wanakishangaa sana ni what could tie, yani kwamba unakuta kwenye kipengele kimoja washindi ni wawili, licha kuwa tumekwisha kuzoea kwenye categories mbalimbali tuzo zozote unakuta ni wasanii watano ama nyimbo ni tano na mshindi anatoka kwa mmoja tu, lakini imekuwa ni tofauti kwa mwaka huu kwenye tuzo hizi za BET, kwani kwenye kipengele kwa mfano Best Male R&B and Pop Artist wameshinda wasanii wawili ambao walikuwa kwenye category moja, hapo ni Chris Brown pamoja na Usher Raymond. Lakini pia kipengele kingine ni Album of the Year ambapo SZA na Beyonce wameweza kulingana kwa pamoja na wameibuka washindi kwenye category moja, SZA kupitia album yake SOS and Beyonce kupitia album yake Renaissance. Hawa wote wameibuka washindi licha kuwa ukiachana hivyo, hawa ni washindi wa tuzo za BET ambao kila mmoja ameweza kushinda mara tatu, SZA pamoja na Beyonce, lakini pia ameweza kutaya kwenye hiyo tuzo moja ya Best Album of the Year on BET. Tukio jingine la muhimu ambalo limeweza kuchukua nafasi ama lilichukua nafasi kwenye ufanyikaji wa tuzo hizo ni msanii Davido ambaye kwa sasa anafanya vizuri zaidi na albamu yake ya Timeless, kutumbuiza kazi zake mbili ambazo zinapatikana kwenye albamu hii, na kama unavyofahamu hakuwa nominated kwenye tuzo hizi, na ni kutokana kuwa ni muda mrefu hajaachia kazi yote ya kimuziki, lakini tangu albamu hii aitoe anajua jinsi ya kuifanyia promotion and BET ni sehemu ambapo ameweza kuiheshimisha. Aliperform single itwayo Feels, hiyo ilikuwa ni kazi ya kwanza, na kisha baada ya hapo akaperform Unavailable, kazi zote mbili ambazo zimekuwa na mapokezi makubwa sana tangu album hii itoke na kufanya vizuri kiulimwengu, na ikitajwa kuwa huenda katika tuzo zinazofuatia kama sio BET basi Grammy ikatengeneza historia kwa msanii huyo kuwa nominated ama kushinda kabisa na kuongeza kitu kwenye portfolio yake ya kimuziki kwa kubwa zaidi kimataifa, tofauti na ambavyo tangu mwanzo tuzo hizi amekuwa akipishana nazo. Lichokuwa upande wa tuzo za BET mwaka 2018 aliukata utepe ya kuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kupokea tuzo yake on stage, tofauti na vile ambavyo zamani zilikuwa zinafanyika, ni Mwaka amini siku moja kuelekea kufanyika kwa tuzo hizo, basi unaona msanii anapewa backstage tuzo hiyo, lakini yeye ndio msanii wa kwanza kupewa on stage, na kisha baada ya hapo sasa ukawepo mwendelezo wa wasanii wa Afrika kuweza kujumuishwa kwenye ufanyikaji wa tuzo hizi moja kwa moja. So ukiachana msanii Davido kutumbuiza kama msanii pekee kutokea Afrika, wasanii wengine ambao walisherehesha tamasha hili la BET huko Los Angeles Microsoft Theater ni Ice Spice, Latto, Coco Jones, Doechii, Gloria, Lil Uzi Vert pamoja na Mad Lion and Migos. So hawa ni wasanii ambao Davido alijumuika nao kwa pamoja kutumbuiza katika seti tofauti. Nimelitaja kundi la Migos. Mnafahamu kwa sasa hivi licha kuwa hawako pamoja, lakini imebaki tu kama familia. Utamzungumzia Offset pamoja na Quavo ambao kipindi cha hata Takeoff hajafariki ilikuwa inafahamika tangu mwanzo kwamba hakukuwa na ukaribu positive baina ya watoto hawa. Ni Takeoff na Quavo ambao walionekana kubaki pamoja and Offset akianza career yake ya kimuziki kama solo, na ni mengi ambayo tuweza kuyashuhudia hata tangu Takeoff afariki kutokuona ukaribu kati ya Quavo pamoja na Offset. Lakini siku za hivi karibuni, kwanza siku kadhaa kwenye kumbukizi ya kuzaliwa ya rapper the late Takeoff walionekana kwa pamoja, na hii ikaonyesha wazi kuwa wameweza kusquash beef na kila kitu kipo sawa kati ya Quavo pamoja na Offset and kitu positive. Wasanii hawa kupitia tuzo za BET kupanda on stage kwa pamoja kupay tribute kwa memba mwenzao. Namzungumzia Takeoff, ambapo kwenye intro ilipigwa single ya Hotel Rap collaboration kati ya Quavo na Takeoff, ikasikika verse ya Takeoff na kisha baada ya hapo wakaperform single inaitwa Bad and Boujee. So hii ni moment ambayo kwanza mashabiki ama wahudhuriaji kwenye tuzo za BET waliweza kuwa surprise kwa sababu hawakuwa wametangazwa kama performer kwenye tuzo hizi, lakini kwa ni surprise tu. Na ukiachana hilo, wengi kufurahia kuona ukaribu positive wa ndugu hawa wawili, yani Quavo pamoja na Offset. Lakini ukiachana hilo pia, kila mmoja kupitia kwenye ukurasa wa Instagram alishare moment juu ya kile ambacho alikifanya, yani upande wa Offset, lakini pia Quavo, na mashabiki kusema kuwa kwa sasa Takeoff amerest in peace for real, yani tofauti na kuwa kipindi ambacho amefariki mpaka mazishi yake, kutokana na kuwa hakukuwa na ukaribu ama urafiki ama undugu ambao alikuwa nao watatu, so ni kama alizikwa kwa kinyongo. So for now kila kitu kipo sawa. Kitu kingine, msanii Burna Boy aliandika historia tangu tarehe 8 zilipotangazwa tuzo hizi kuwa ndiye msanii wa kwanza kutokea Afrika kuwa nominated kwenye vipengele vingi zaidi. Ni vipengele vinne, kipengele kimoja kikiwajumuisha wasanii wengi ambao kila mwaka kutokea Afrika wanahusu na wasanii wa mataifa mbalimbali, na vipengele vingine for instance kama Director of the Year, Best Male R&B and Pop Artist, Viewers Choice Awards. Hivi ni vipengele ambavyo jamaa alikuwa nominated, lakini kipengele kingine muhimu ilikuwa ni Best International Act ambacho ameweza kuibuka mshindi kwenye kipengele hicho. So kwenye nomination za categories 4 ni kipengele kimoja tu ambacho Burna Boy ameibuka mshindi, na hiyo ni Best International Act. Kingine ambacho watu wengi wameweza kushangaa ni kuwa licha ukubwa tuzo hizi, msanii Burna Boy hakuhudhuria, yani kwenda kuhudhuria kuipokea tuzo yake on stage moja kwa moja ama kutuma mwakilishi kama ambavyo tumekusha kuzoea. Msanii huyu ni kwa mara yake ya nne anapokea tuzo hii ya BET tangu mwaka 2019, mwaka 2020 na mwaka 2021, lakini mwaka 2022, mwaka jana, kutokana na Made in Lagos kufanya vizuri, msanii Wizkid alishinda tuzo hiyo licha kuwa hakuhudhuria. Lakini mwaka huu pia Burna Boy licha kuibuka mshindi kwenye hiyo category hajahudhuria, hakutuma mwakilishi, na hata host alivyomtaja kuwa yeye ndio mshindi kwenye hiyo category, ilibidi amwite Michael Blackson ya kuwa mwakilishe msanii Burna Boy na kutoa speech fupi kwa kusema kuwa hongera kwa msanii Burna Boy kwa kuwakilisha Afrobeat kwa kushinda kwenye tuzo hizo za BET, na kuwaomba pia wasanii ama watu wenye asili ya watu weusi kwa nchini Marekani kulitembelea bara la Afrika, kwani huku ndiko nyumbani kwao, na ni speech fupi ambayo ni clear na imeweza kuwa kivutio pia kwa watu. So hii pia kila mmoja amekuwa na la kwake la kusema kwa nini Burna Boy hajahudhuria kwenye hizi tuzo, and wengine walikuwa wanasema kuwa maybe kutokana na ubizi wa hatua zake za kimuziki ambazo anazifanya, kwani hayupo nchini Marekani, yupo Uingereza kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki, and that's why ameweza kupishana na hii kitu, lakini imekuwa ni kitu positive. Kwa mwaka 2021 alihudhuria Lakini mwaka 2020 hakuhudhuria, aliwakilishwa na mama yake, lakini kwa mwaka huu ameweza kupishana nazo. And jambo la mwisho ambalo nataka kukusogezea hapa ni vipengele vyote muhimu ambavyo watu ama wasanii, waigizaji na wanamichezo waliweza kuhusika moja kwa moja na kuibuka washindi. Tukianza na Album of the Year. GloRilla alikuwa hapa kupitia album yake inaitwa Always Life is Great. Breezy, album ya Chris Brown ilihusu hapa. God Did, album ya DJ Khaled, Halos, Drake pamoja na 21 Savage, album hiyo ilihusu hapa. Mr. Morale and the Big Steppers, album ya Kendrick Lamar ilihusu hapo, lakini mshindi alikuwa ni Beyonce pamoja na SZA ambao wote walitie note kupitia walitie kupitia Renaissance Beyonce, lakini SOS album ya SZA. Best Female R&B and Pop Artist, hapo kwa kuna Aaronson, kuna Beyonce, Coco Jones, HER, Lizzo, SZA and Tems, lakini SZA aliibuka mshindi. Best Male R&B and Pop Artist, hapo kwa kuna Blxst, kuna Ben Faiz, Burna Boy, Chris Brown, Drake, The Weeknd and Usher, lakini Chris Brown na Usher wakaibuka washindi. Best Group, City Girls, 21 Savage and Drake walihusu DVSN, kuna Flo, kuna Marvin City Music pamoja na Kirk Franklin, Quavo Takeoff pamoja na One, and washindi walikuwa ni Drake pamoja na 21 Savage. Best Collaboration, washindi walikuwa ni Future, Drake pamoja na Tems kupitia single Wait For You, na kazi zingine ambazo zilikuwa hapa ni single GloRilla na Cardi B, Tomorrow 2, Hiked na GloRilla, FNF, Let's Go, Creeping, Metro Boomin, The Weeknd pamoja na 21 Savage, Can't Stop Won't Stop, single King Combs pamoja na Kodak Black ilihusu hapo. Call Me Everyday, single ya Chris Brown pamoja na Wizkid ilikuwa hapa. Boys Alive Part 2, PinkPantheress pamoja na Ice Spice walihusu hapo. Big Energy Remix, Latto Mariah Carey pamoja na DJ Khaled pia ilihusu hapo. So mshindi alikuwa ni Future akiwa na Drake pamoja na Tems. Best Female Hip Hop Artist, hapo kulikuwa kuna Cardi B, Coi Leray, GloRilla, Ice Spice, Latto, Megan Thee Stallion pamoja na Nicki Minaj and Latto ameibuka mshindi. Best Male Hip Hop Artist kwa kuna 21 Savage, Drake, Future, J. Cole, Jack Harlow, Kendrick Lamar, Lil Baby. And kwenye hii category ya Best Male Hip Hop Artist, Kendrick Lamar ameibuka kama mshindi. Video of the Year, We Warm Embrace, single Clear Chris Brown imehusu hapo. Kulikuwa kuna 2 Million Up ya Peace, Jeezy and Real Boston. About Damn Time, hiyo ni single ya Lizzo. Bad Habit ya Steve Ross, First Class ya Jack Harlow, Kill Bill ya SZA, Tomorrow Tour GloRilla pamoja na Cardi B. SZA ameibuka mshindi kupitia Kill Bill. Video Director of the Year, hapa waliokuwa wanahusika ni A$AP Rocky kupitia for AWGE, Ben Boom, Burna Boy, Cole Bennett, Dear Free and Kendrick Lamar, Director X na Teyana, Spike T, Tywa. Teyana ndo ameweza kuibuka mshindi kwenye all category. Best Artist, Best New Artist, hapa kwa kuna M, kuna Coco Jones, kuna Doechii, Flo, GloRilla, Ice Spice, Rola Brookie and mshindi ni Coco Jones. Viewers Choice Awards, hapa kulikuwa kuna About Damn Time, hiyo ni Lizzo, Break My Soul ya Beyonce, First Class Jack Harlow, Jimmy Cooks, Drake na 21 Savage, Kill Bill SZA, Last Last Single Burna Boy, Super Freak Girl ya Nicki Minaj, Wait For You, Future, Drake na Tems. Mshindi alikuwa ni Beyonce kupitia Break My Soul. Best International Act, hapo kuwa kuna Aya Nakamura, Ayra Starr, Burna Boy, Central Cee, LMI, KO, L7 Non, Stormzy, Taya Kola, Uncle Waffles na mshindi hapo ni Burna Boy. Viewers Choice Best New International Act, hapo kwa kuna Sak, kuna Camidoh, Flo, Libianca, Maureen, MC Run, SP, Pabi Cooper, Ray, Weron. Mshindi ni Libianca kutokea Cameroon. So hivyo ni vipengele muhimu upande wa wasanii ambavyo vimeweza kuhusu kwenye tuzo hizi za BET, na nimeweza kukuletea mjumuisho wa matukio yote ambayo yameweza kuhusu moja kwa moja kwenye tuzo hizi ambazo waheshimiwa zaidi na mastaa upande wa waigizaji, wanamichezo pamoja na wanamuziki, na hii ni kutokana tu na kutajwa kuwa ni tuzo ambazo huwa zinawatendea haki kwa kila kitu. Unaona kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Managing Man.